Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni Mochumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Ni mara nyingine tena nimekuja hapa ili tupate kujifunza neno la Mungu, tupate kutafuta mwelekeo kutoka kwa neno la Mungu. Wewe ambaye huna muda na neno la Mungu, kwa kweli ni huruma mkubwa kwako, lakini ni ombi langu kwamba utarekebika hivi karibuni na kumurudia Mungu. Tusimwabudu Mungu kwa uonyesho. Tusimwabudu Mungu kwa mashindano. Tusimwabudu Mungu kwa njia ya kupigana kumbo. Mwabudu Mungu kwa sababu unataka kumuona na kuona ukuu wake katika maisha yako, katika nchi yako, katika eneo lile unaishi. Wengi hatupendi wezi, hatupendi wahalifu, hatupendi watu wakaidi. Hiyo ni DNA ya Mungu. Mungu hapendi hizo vitu. Na ndiposa katika maandiko alisema, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hivyo ile vitu haupendi, hata Mungu asipendi. Kaa chini ufikirie kwamba vile unaishi inampendeza Mungu. Mimi sikujui. Kwa hivyo siwezi kusema wewe ni muofu, wewe una dhambi, la. Wewe kaa chini, tafakari, jitathmini mwenyewe. Jipige picha, uone kama unafaa mbele za Mungu. Wacha tusome neno la Mungu ili tujue kwamba tunapewa mwelekeo gani dakika hii. Nitasoma neno la Mungu kwa jina la Mungu, kwa jina la Kristo Yesu. Nitasoma kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 25 mstari wa 30 mpaka 31 pale tuone Yesu anasema namna gani. Basi tabiri wewe maneno haya yote juu yao na kuwaambia, Bwana hatanguruma toka juu, naye hatatoa sauti yake toka patakatifu pake. Atanguruma sana juu ya zizi lake, atapiga kelele kama mtu akanyagaye zabibu juu ya wenyeji wote wa dunia. Mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindano na mataifa, atateta na watu wote wenye mwili, na waofu atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Mimi sijakuja kukutishia, ninakuambia ukweli na tuufuate. Wengi tungependa Mungu atutendee mema, atufanikishe, atuinue, lakini hatupendi kujua angetaka tuishi namna gani. Sisi tunataka yeye afanye vile sisi tunataka, lakini vile yeye anataka sisi hatutaki kufuata. Ukweli ni kwamba lazima tuweke ushirikiano, tuishi vile mapenzi yake hiko na yeye atatenda vile mapenzi yetu hiko. Lakini kama tunaenda kushoto na tunamuomba atubariki kulia, hiyo ni uongo. Tuambiane ukweli, tuache kuhadaana. Mimi sitakuhadaa, sitakudanganya. Mimi siko hapa kwa kukufurahisha.